Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa nini inakuwa ngumu kuona Mandojo na Domo Kaya kwenda na speed ambayo muziki wa Bongo Flava unahitaji, labda ile back to back kuachia ngoma na nini?
Unajua maisha yana mengi, mambo mengi hapo, unajua. Na ukitaka kufanya kitu kizuri sio lazima ufanye utoe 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 ndio wewe unajua sana au unafanya. Unaweza ukawa unatoa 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 alafu unaharibu tu. Unajua? Kwa hiyo inafika kipindi tu si ikifika muda sahihi kutoa basi tunatoa. Kwa hiyo ukiona tumenyamaza basi ujue bado sio muda sahihi wa kutoa kwa sisi. Lakini tuko fresh tu na tunaweza tukaamua tukaacha, kwa sababu sasa hivi tunaingia studio na tuna nyimbo nyingi ambao watu hawazijui kabisa. Nyingi tu.
Kweli.
Ambazo hata yani nyingi na tumesha rekodi kwa sababu muda wote tuko kimya, sio kama haturekodi, tunarekodi sana nyimbo tunazo stock. Au sio?
Tafuta ubora.
Kwa hiyo tunatafuta bora ndo tunatoa. Hatutoi tu.
Producer gani sasa hivi mnafanya naye kazi sasa hivi?
Yaani
Producer gani ambaye mnafanya naye kazi kwa sasa hivi?
kulikuwa kuna plan tusha kufanya na Aba ambayo tushaonana naye, tushaongea naye. Kifupi unataka kutushawishi tukupe siri za kambi, lakini mimi nakugusia tu. Pia tushafanya kazi na S2 Keys. Tunajaribu pia tunajaribu kufanya na T-Touch kwa sababu tunajaribu kuangalia maproducer ambao wanafanya kazi vizuri kwa sasa.
Vizuri kwa sasa. Yeah.
Obvious wao wanajua industry yao imekaaje.
Yeah.
Ila sisi tutakachokifanya tutakuja na style ya music yetu, sababu sisi tuna style yetu ya music. Hatuhitaji kucopy style ya mtu yoyote kufanya vizuri. Ila chetu tutajaribu kuchanganya na skills za wao maproducer wa sasa, ili ambacho tulicho nacho sisi.
Ambao ndo za kisasa.
Tuangalie tunaleta nini sasa kwenye soko.
Labda ningependa kufahamu kwa sasa hivi nyinyi mkiangalia muziki wa Bongo Flava, wasanii watatu naomba tu katika list yenu wanaoimba muziki wa Bongo Flava, toe wale wa hip hop ambao nyinyi mnaapa okay, hawa wanaiwakilisha vizuri sana Tanzania.
Wasanii wengi wanawakilisha vizuri kiukweli, lakini kuna wadogo zetu kama wakina Mario dogo, namuona mdogo huyu dogo. Dogo yuko vizuri sana. Mimi nampenda, ana test yake fulani, ana vocal nzuri. Yaani huyo dogo uimbaji wake uko tofauti, hata uandishi wake tofauti.
Hata uimbaji wake uandishi yenyewe ndio.
Tofauti na wasanii wengi ambao wanaimba imba.
Na ndio vipaji vinavyotakiwa visapotiwe, unajua.
Yes, kwa sababu ukiangalia unaona kabisa ana kitu special. Sio cha kuiga, yani ana kitu chake.
Chake hewa.
Kwa hiyo kwa madogo wa kuimba imba, huyo dogo namkubali sana.
Mwingine?
Wako wengi, unajua ni wengi kwa kweli. Na mimi mara nyingi huwa napenda kazi zaidi. Kwa hiyo msanii anaweza kawa moja huyo huyo, ikawa kazi yake moja siipendi, ingine naipenda.
Yeah, kazi nzuri ndio inayomata.
Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo wasanii wengi nawakubali, ila nakubali zaidi kazi nzuri. Na kazi zenye ubunifu, sio kazi za kuigaiga. Kwa sababu hii kuigaiga ndio inatuharibia Bongo Flava. Zamani ukisikia Bongo Flava unasikia kweli Bongo Flava, lakini sasa hivi unasikia kama Nigeria, Kwaito, kama unajua ile sawa, labda kwa muda huu ndo mabadiliko, hatukatai, lakini ile stick yetu ya Bongo Flava yetu ile ilikuwa tamu sana.
Nenda kama nini. Sawa, ndo mabadiliko. Ndo identity. Ile ndo identity, ndo kitambulisho.
Ndio maana inaitwa Bongo Flava.
Ile ndo kitambulisho ambapo hata ukienda Kongo akipiga bolingo lao, wewe ukipiga mziki wako maana yake ndio tofauti.
Yaani ni flavor za Bongo. Utajua wewe wa Kongo.
Au umeenda na nilio South Africa wanapiga kwaito kwa midundo ya kwao na unapiga ile yako inakuwa ni tofauti. Akipiga kwaito na unapiga mdundo unaenda kama kwaito. Tofauti ni kwamba mmeimba tu lugha tu ndio inatofautiana, lakini melody yenyewe lazima utapita kule kule kwa sababu si unapiga vitu vya kwao.
Inakuwa haijulikani nani nani.
Hauwezi kupiga chako. Umeona?
Alafu automatic ukimuiga mtu huwezi kumshinda.
Yeye atatangulia.
Kwa sababu yeye
Hata kwa mfano hawa, kwa mfano hata wadogo zetu hapa. Kwa mfano nani, Diamond ni mwanamuziki mzuri kwa sababu ana chake. Hao wengine wanaweza kukopi sasa. Wale ndio wanaharibu. Yeye ataendelea, atazidi kuwa mbali.
na ndio maana unaona hawawezi kumfikia kwa sababu wao wanataka kumuiga.
Mtu uwe na chako.
Sasa yeye ana chake, kumuiga ni ngumu.
Chako ndo
Fanya chako.
uwe na chako, ukiboreshe chako, uache kuwa na tamaa na cha mwingine.
Yeah. Cha mwingine, kwa sababu kila mtu ana kitu chake alichopewa na Mwenyezi Mungu.
Ewa. Uchapewa na Mwenyezi Mungu kile chako unatakiwa ukiamini, ukithamini, kipalilie, kipige rangi, kingae, watu wakipende.
Yeah. Yeah. Na ukiboresha. Yes.
Usidante dantie tu ukaungaunga ikatokea kama mazingaombwe. Chukue chukue tu ta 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 itokee kitu ndo hii hapa.
Okay.
So sawa.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki wenu kupitia Rick Media.
Ya, mashabiki wetu tunajua kabisa wamemiss Mandojo na Domo Kaya.
Na comments nyingi tunapata sana kwenye social media, social network.
Na comment nyingi sana tunapata, wajomba vipi jamani, inakuaje inakuaje? Sasa sisi tunawaambia tu tuko jikoni sasa hivi Tutatoa nyimbo. Kwa kweli tumeshasema mara nyingi tutatoa nyimbo, lakini safari hii tutatoa nyimbo. Wasikilizie tu kidogo.